Karibu tena kwenye hii channel ya KUKU FARM, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujifunza vizuri kabisa kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Lakini pia hii channel inakupa fursa nzuri zaidi kwa wewe ambaye una mpango wa kuanza biashara ya ufugaji wa kuku lakini haujajua uanzie wapi, na yule ambaye yupo tayari kwenye biashara ya ufugaji wa kuku kuweza kufahamu basi vitu gani ambavyo inabidi uvizingatie ili kusudi uweze kufanya biashara ambayo inakuletea matokeo kupitia kufuga kuku kwa faida, na mwisho wa siku uweze kupata matokeo makubwa zaidi kwenye ufugaji ambao unaofanya. Jina langu naitwa Lembo Kija, mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku. Lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, jambo kubwa kabisa ambalo unaweza ukalifanya ni kuwa member, kwa maana ya kusubscribe kwenye hii channel ili kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale tu ninapoziweka kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza kuhusiana na masuala mazima ya namna ya kufuga kuku kwa faida zaidi. Na kwenye hii video nataka nikupe mbinu au nikupe tekniki ambayo itakusaidia kutunza kumbukumbu kwa haraka sana kwenye biashara ya ufugaji ambayo unaifanya. Na changamoto kubwa ambayo inakuja kuleta madhara zaidi ni mfugaji kushindwa kujua atumie mbinu gani kuweza kutunza kumbukumbu zake na mwisho wa siku aweze kupata matokeo. Linapokuja swala la biashara, ndugu mfugaji, kuna biashara nyingi sana ambazo mtu anaweza akaamua kuingia kuzifanya, lakini hizo biashara huenda zikawa zipo kwenye wakati mgumu sana wa kuweza kuifanya hiyo biashara, na inategemea pia hiyo biashara ipo kwenye hali gani. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaambatana na jinsi gani utaweza kuzingatia vitu vya msingi kwenye biashara ambayo unaifanya, na inawezekana wewe umeajiriwa au umejiajiri kwenye biashara fulani au kwenye ufugaji au kitu kingine, lakini ukumbuke kwamba kwenye kila biashara ambayo utaingia kuifanya inaambatana na hatari au risks. Hata kama ukiamua uende kwenye ajira, kuna hatari au risks ambazo zinaambatana na hiyo biashara. Na kwenye namna ya kupata mapato kwenye biashara yoyote ile inaambatana na wewe jinsi gani umeweza kuitunza hiyo biashara yako au umeweza kuimanage ili kusudi uweze kuletea matokeo, ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye biashara yoyote ile, ikiwemo biashara ya ufugaji wa kuku, biashara ya ufugaji wa sungura, ufugaji wa samaki, hata biashara ya mazao pia. Inabidi uwe makini sana kwenye eneo la kuweza kutunza kumbukumbu ambazo zinaweza kaja kuwa za muhimu hapo mbeleni wakati wa kufanya biashara yako. Na nilitoa video ambayo inahusiana na jinsi gani unaweza ukatunza kumbukumbu ambazo zinahusiana na biashara yako ya ufugaji wa kuku. Kama haujaiangalia, unaweza ukaangalia kwenye description nimeweka ukajua jinsi ya kutunza kumbukumbu. Lakini leo kwenye hii video nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza ukatunza kumbukumbu kutumia smartphone au simu kubwa ambayo unaimiliki. Inawezekana kwenye ufugaji wako wa kuku unaona ni changamoto kubwa sana kutunza kumbukumbu kwa kuandika, lakini njia nzuri unaweza ukatumia simu yako kwa kutunza kumbukumbu. Na kinachofanyika pale ni kujua tu ni faili gani ambayo unaweza ukalitumia. Unaweza ukaingia Play Store au unaweza ukaingia sehemu yoyote ile ambayo huwa unaitumia kwa ajili ya kuinstall au kudownload mafaili kwenye simu yako. Ukifika kwenye hiyo sehemu, unaweza ukaingia kwenye ile sehemu ambayo imeandikwa search. Ukisearch pale, inabidi uandike jina la hilo faili. Andika neno Google Sheet. Ukiandika hilo neno Google Sheet, kuna mafaili mengi ambayo yanaweza akaja hapo, lakini moja ya faili ambayo ni muhimu zaidi, chukua lile ambalo limeandikwa Google Sheet file. Hilo faili ni muhimu sana. Baada ya kuichukua, unaweza ukaliinstall kwenye simu yako, lakini baada ya kuinstall, ukija kwenye mafaili, ukija kuifungua, lina sehemu ambazo zinaonyesha jinsi gani unaweza ukatunza kumbukumbu zako. Na hapa kama wewe ni mvivu wa kuandika kumbukumbu kwenye daftari, unaweza ukatumia hili faili kama mojawapo ya kumbukumbu ya kutunza taarifa zako zote ambazo zinahusiana na ufugaji wa kuku. Kwenye hilo faili unaweza ukatunza kumbukumbu ambazo zinahusiana na mambo ya chakula cha kuku wako, chanjo kwa ajili ya kuku wako, umri kwa ajili ya kuku wako, kiwango cha chakula ambacho anakula kuku wako kila siku, mauzo ya kuku ambao unawauza kwenye ufugaji wako. Hilo faili linakupa kila kitu. Na wewe ambaye una simu kubwa litakusaidia sana kuweza kujifunza na kuweza kutunza kumbukumbu ambazo zinahusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Kama una changamoto ambayo unaipitia kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku, usisite kuniandikia hapo chini kwenye comment vitu ambavyo vinakusumbua kwenye ufugaji wako, ili kusudi tuweze kujua mbinu ya kufanya na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kabisa kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na kitu cha mwisho ni kwamba usisahau kushare hii video kwa watu wengine na kusubscribe ili kusudi uweze kupata video zangu kila mara baada ya kuupload kwenye hii channel. Itakusaidia sana kuweza kujifunza Kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Asante sana, tukutane katika video nyingine.